Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kuna haja ya kufunga kamera katika mabasi yanayowabeba wanafunzi, yani school bus, ili kudhibiti vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto vilivyofanywa na baadhi ya madereva na makondakta wa magari hayo. Amesema kwamba magari hayo yanapaswa kuwa wafanyakazi wake wawe na jinsia tofauti, yani kuwe na mwanaume mmoja lakini pia kuwepo na mwanamke. Waziri Gwajima amesema hayo mara baada ya sakata la dereva na kondakta wa basi la shule ya Starlight Pre and Primary kushikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti mwanafunzi wa kike wa shule hiyo mwenye umri wa miaka 6. Gwajima amesema watuhumiwa wako ndani wameshapelekwa mahakamani, huku akiwapongeza wale wote ambao waliwajibika katika hilo. Amesema kwamba hakuna namna, inabidi mabasi ya shule badala ya kuwa na wanaume wawili, kwa sababu kitakachobadilika ni jinsia tu, na kuwa itawezesha ulinzi imara kwa watoto wakati wa kuchukuliwa nyumbani, kupelekwa shule na kisha kurejeshwa.